Yanaitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu Kadutu. Nadhani wengi mmenifahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini mnawaza huyu ni askofu wa kutengeneza au ni askofu kweli kweli? Mimi ni askofu kweli kweli. Nimekuwa kwanza mchungaji zaidi ya miaka 20, lakini sasa ni askofu zaidi ya miaka 8. Na nimesomea elimu ya kawaida shule ya msingi mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Level yangu ni masters ya mambo ya political science kwenye elimu ya dunia ya kawaida. Lakini nimesomea pia electrical engineering, nimesomea social work, na degree ya human resource management. Nimesomea mambo ya humanities. Kwa ujumla ni kwamba na elimu ya kawaida ya mambo ya kibinadamu, lakini pia na elimu pia nyingine ya kimungu. Nimesoma vyuo vya Biblia zaidi ya 6, vikiwemo vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimekuwa na experience ya kumtumikia Mungu zaidi ya miaka 20, na nimekuwa mchungaji wa makanisa zaidi ya 4. Sasa ni askofu wa jimbo la Pwani. Na ninachunga kanisa pia langu mwenyewe la Kibaha kwa Matias, kanisa la Ufufuo na Uzima. Nimesoma pia vitabu vingi, kwa sababu sometimes unasoma vyuo lakini unasoma pia vitabu vingi sana. Napenda sana kusoma vitabu. Nimesoma vitabu vingi sana. Ukiangalia kuanzia hapo kote ni vitabu tu tupu. Nimeelezea kila mtu mmoja mmoja, kwa mfano kitabu cha Hosea, cha Timoteo, cha Danieli, cha Efeso, cha Waamuzi, Judge and Ruth, Petro wa kwanza, Marko, John ambaye ni Yohana, unakuja James, unakuja Proverbs, unakuja kitabu cha Jona, Mika, Nahumu, Hagai, Zekaria, Mika, naona Waebrania, Hosea, Luka. Vitabu vyote unasoma kitabu kimoja kwa maana ya kuchambua kwa ndani sana, kumjua Luka, sio tu kama sehemu ya Bible kwa kurasa kadogo, lakini nasoma kurasa nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiangalia labda hapa kuna mambo mengi sana ya mambo ya kimungu ambayo mtu kwa level ya askofu lazima yajue, aijue dini. Kama ambavyo nimesema, nimekuwa mkuu wa chuo cha Biblia na mkurugenzi wa nchi nzima elimu na mafunzo. Lakini pia ukiangalia kuna mabible makubwa kubwa kama haya, ambayo haya ndio mabible ya kusoma ili kupata ukweli mwingi zaidi. Hii ni Amplified Bible. Amplified Bible ina Bible za aina almost 4: King James, New American Standard, New International, Amplified Bible. Ni kati ya mambo ambayo ukiyasoma andiko moja unalichambua, unalielewa kwa undani sana. Lakini ukija huko upande huu utaona kuna vitabu vingi ambavyo hizi ni kwa ajili ya handbook including mambo mengine ya chuo kikuu na mambo mengine ya ndani. Kwa mfano University of, hii ni volume 3, lakini ni family handbook. Inaelezea mambo ya Mungu lakini na mambo mengine ya secular. Kija kote huku kuna mambo ya kama haya, kamusi ya Biblia, hii inaelezea kwa mfano who is who in the Bible. Nani nani ndani ya Biblia, inaeleza majina almost ya kila mtu mmoja mmoja. Lakini unao vitabu kama hivi vizuri sana vya mambo ya leadership, The Art of Leadership ya waandishi wakubwa ambao wanaelezea juu ya habari ya mambo mengi mazuri juu ya uongozi wa kanisa. Yako mavitabu mengi sana, ma standard commentary, yanaelezea juu ya habari ya mambo mengi mazuri ya kwa ajili ya mambo ya kimungu. Kwa naangalia hapa, hii ndo nini?
Mwongozo wa wanafunzi wa elimu ya juu, postgraduate Prospectus 2009 2020, University of Dar es Salaam, tukiwa wanafunzi huko. Kwa hiyo lakini zaidi ya yote kuna vitabu vya kisiasa. Vitabu vya kisiasa ambavyo vimesheheni huku, vitabu ambavyo hivi vitabu hivi mtu akiviona anaelewa tu kwamba mtu anajua nchi yetu inaenda inatoka wapi inaenda wapi. Na kama hiki cha Julius Nyerere anasema nukuu za Kiswahili za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka kwenye hotuba zake. Kitabu kizuri sana, kikubwa tu. Na katiba ya CCM usifikiri sijui nayo. Katiba ya CCM nayo. Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei 2005. Nayo hii hapa. Lakini pia na katiba ya Chadema nayo. Najua CCM wana katiba inasema nini, Chadema pia katiba inasema nini. Lakini pia mwongozo wa mabaraza ya chama Chadema huko, kanuni za uchaguzi wa CCM nacho. Kanuni za uteuzi wa wagombea CCM katika vyombo vya dola nacho. Nyerere, Freedom and Socialism, uhuru na ujamaa. Mwalimu Nyerere huyo. Our Leadership and the Destiny of Tanzania. Julius Nyerere aliandika kitabu hicho kizuri sana. Kitabu kama hiki hapa. Julius Nyerere, Utenzi wa Matendo ya Mitume. Hiki hapa kingine, Utenzi kadi ya Utungo wa Luka. Huyu mzee aliandika vitabu vingi sana vizuri ambavyo vinaweza mambo mengi ambayo yanaweza kumfanya mtu akajua nchi yetu inakwendaje. Viko vitabu vingi ambavyo ni vya kawaida kabisa vya secular ambavyo ukivisoma vitabu hivyo vitakusaidia kujua nchi yetu inaelekea wapi, imetoka wapi na imefikia wapi, na yote haya mengine haya. Kifupi ni kwamba usiwaze tu kwamba ni askofu mmoja ambaye hajui kabisa juu ya habari ya nchi yetu, hajui kabisa juu ya habari ya mambo ya siasa, anajua tu ni baba ni Bible na baba anajua ile Bible anajua juu juu. Hapana, ni kati ya watu waliowekeza kwanza kusoma shule ya kawaida, kusoma shule ya Mungu, lakini kusoma vitabu, na kwa vitabu utafahamu vitu vingi sana. Siku hizi mitandao pia ya kijamii utusaidia sana pia kupata mambo mengi sana. Kwa nataka niseme kwenu, ukisikia askofu mwana mapinduzi, ujue ni askofu anayejua mambo kutokea kwenye uwanja wa kiroho, uwanja wa kitheolojia, uwanja wa kisiasa, uwanja wa mahesabu. Ni mtu ambaye analifahamu taifa la Tanzania kupitia masimulizi, kupitia kusoma shule ya kawaida, kupitia kusoma vitabu. Usiwaze kwamba eti mimi mambo ya dini siyajui, nayajua. Na usiwaze kwamba mambo ya siasa siyajui, nayajua. Na uhaki na uhalali wa kucomment na kusema juu ya siasa nchi yetu, tulikotoka, tulipo, hata tunapokwenda. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia watu wasionifahamu kwamba ninapokuwa najenga hoja mambo mbalimbali kwenye jamii yetu, sijengi hoja kwa maana ya chuki au kurukia mambo. Najenga hoja kwa sababu nayafahamu na na uwanja mpana kwa upande wa mambo ya siasa na kwa upande wa mambo ya kimungu. Na nafasi yangu ya askofu itaendelea kuwepo, lakini askofu anayejua mambo ya siasa. Hapa ndipo mwisho wa kuniambia mimi nisichanganye dini na siasa. Kusoma nilichanganya, na kwenye kuongea acheni nichanganye, na havitachanganyikiwa, ila vitachanganyana vizuri na vitaleta msingi mzuri sana wa kuwa na watu wa kweli, watu wa haki, wanaopenda taifa lao, kulisaidia kwa mambo ya kiroho na mambo ya kisiasa au mambo ya kiutawala. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Hotuba zangu, mijadala yangu, mahojiano yangu na mawazo yangu mapana juu ya habari ya mambo ya kimungu na juu ya habari ya mambo ya siasa. Mungu akubariki sana. Amen.